Kwanza inatakiwa utambue kuwa hatuzalishi ajira. Wakala wa Huduma za Ajira Tanzania tunamuunganisha mwananchi wa Tanzania katika fursa za ajira ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo Wakala wa Huduma za Ajira Tanzania unatafuta fursa za ajira kwa waajiri wa Tanzania ili kumsaidia mwananchi wa Tanzania aweze kupata ile fursa ya ajira. Na mpaka sasa ni takriban Watanzania 20,000 tumeweza kuwapatia fursa za ajira na kuwahudumia. Na nikienda katika swali lako la pili, je, tunakabiliana vipi na changamoto za watu wanaoenda kufanya kazi nje ya nchi? Na ndio maana mwanzoni tulielezea taratibu zinazotakiwa kufanywa na wananchi wa Tanzania ambao waliobahatika kupata fursa za ajira nje ya nchi. Changamoto ni nyingi ambazo hata sisi kama wakala, kwa yule mtu ambaye aliyepitia taratibu na maelekezo kutoka Wakala wa Huduma za Ajira Tanzania, mara nyingi huwa hawapati matatizo ya aina hizo. Ila kuna wale ambao wanapata fursa za ajira kupitia wakala binafsi, kule kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo kutokana na changamoto hizo basi tunawasihi Watanzania waweze kutumia wakala huu ili waweze kufuata zile taratibu, kwa sababu unakuta mtu anapata ajira bila kuwa na mkataba, na kazi yoyote ile ambayo Mtanzania anapata nje ya nchi bila ya kuwa na mkataba, ile si kazi yenye staha. Kwa hiyo changamoto hizo ni nyingi, na ndio maana tunatumia fursa hii leo kuwajulisha umma wa Tanzania waweze kutumia Wakala wa Huduma za Ajira Tanzania ili waweze kuepukana na hizo changamoto ambazo zinawakuta. Na kuna swali lingine hapa liliulizwa kuhusiana na jinsi gani tunaweza